Kando kando ya milima ya Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, katika kijiji cha Chepsiro tunamkuta Mama Naomi Chepkemboi. Anajiandaa kuanza kutekeleza shughuli zake za kila siku. Mama Naomi amekuwa katika hali hii kwa zaidi ya miongo 4 kufikia sasa, japo hakuzaliwa hivi. Mama Naomi amejaliwa na watoto watano, huku wanne kati yao wakiwa na ulemavu wa kutoweza kutembea, licha ya wote kuzaliwa wakiwa katika hali nzuri na kulemewa baada ya kufikisha umri wa miaka 3 hadi 5 kila mmoja.
Pia watoto wana nini, wakuzaliwanga ni safi. Mtoto anakuja kwanza mpaka sasa mwaka 3. Basi unaona sasa naanza sasa nguvu inaisha sasa mamkuu. Unaona sasa anatembea. Na nimalizanga clinic lakini sijui nini hata.
Huenda ukadhania mama huyu na wanawe wanafanya kazi hii kwa urahisi, lakini sivyo. Familia hii ina changamoto si haba. Kwa mujibu wa William Sing'oei, babake Naomi, shida ilianza wakati mwanawe alipata jeraha la kichwa baada ya kugongwa kwa jembe. Na juhudi za kutafuta matibabu zilionekana kutofua dafu.
Ilikuwa 69 kuzaliwa. 72 mwezi wa 8 ndio naumia maumivu hii. Mpaka 75 mimi nazunguza tu kila mwezi wa 8. Hiyo kitu naanza kuvimba.
Hali hii imewashangaza wengi, hata majirani, huku wakiwa na maswali mengi kuhusu jinsi familia hii inaandamwa na shida ambayo kulingana nao ni geni kwao.
Wanafika kiwango kama mwaka 10 hivi wanaanza ulemavu. Sasa si tunashindwa hii ulemavu inatoka wapi?
Ni hali tete. Inabidi ushauri wa wataalamu. Daktari Evans Manudhu anasema kuwa familia hii huenda inaugua ugonjwa wa Friedreich ataxia ambayo huathiri watu kuanzia miaka 5 kuendelea.
It's usually a genetic condition. It runs in families. And generally, it's due to a mutation in certain genes, and that causes problems with the nerves, so the nerves get damaged.
Wataalamu wa kiafya wanahoji kuwa familia hii inahitaji kufanyiwa uchunguzi wa kina ili kubaini na kudhibiti athari za ugonjwa huu. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.